Bana, mimi naitwa Kasamalu. Leo nimekusogezea exclusive interview na mrembo ambaye anahusika na masuala ya mavazi. Ulishawahi kutamani kumvalisha rais alafu rais akaja akajibu ombi lako? Sasa Anjlee bwana, for the first time alipata hiyo bahati kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo?
Poa, hujambo?
Jambo. Uko poa?
Poa poa. Asante sana kwa kunialikia Bongo East Africa.
By the way ni Bongo Touch.
Oh, Bongo Touch. Sorry, sorry, yeah.
Sawa, nimefurahi. Unafahamu Kiswahili vizuri kumbe?
Kidogo, yani Swanglish tuseme. Yeah.
Kwani umezaliwa hapa Tanzania?
Hapo hapo. Four generations.
Oh, nice.
Yes. Sema kwa sababu nilisomea international school, unajua wanatumia Kiingereza sana, so naisahau. Lakini Yeah.
Unasahau Kiswahili? Okay. Sawa. Mimi nilikuona kwenye mitandao. Ulikuwa na ndoto ya kumvalisha Mheshimiwa Rais. Ulifanya interview kwenye radio by the way. Mheshimiwa Rais akajibu akasema sawa, nimekuelewa nini. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Kwako wewe ulitegemea kuanza kupata mwitikio kwa rais kwamba rais angejibu ombi lako?
Kwa kweli sijategemea na yeah, sijategemea. Yeah.
So wakati anajibu ile ulikuwa uko wewe live, upo kwenye mtandao wakati huo, ama kuna mtu alikwambia bwana Mheshimiwa Rais amejibu ombi lako?
Okay, wakati alijibu nilikuwa nimeshalala cha kwanza. Niliamka saa 9 usiku ghafla tu and then nimecheck WhatsApp yangu. Dada yangu Kenry ambayo yupo Ulaya kani text kwamba unajua mheshimiwa akakujibu. I was like, what? Sasa mwanzoni niliona kwamba ananiongopea tu, labda anani, yeah. So I was like, hebu ngoja nika check kwenye Instagram, na kwa kweli mheshimiwa akajibu and sijaamini, but yeah.
Sawa. Tuambie, baada ya kujibiwa sasa umekuta ile message rais amekujibu pale. Ulikuwa katika moment ipi? Tunafahamu lazima uwe na furaha, lakini kuna ile bwana, mimi furaha yangu ilizidi. Furaha yangu ilizidi kiasi kwamba mpaka nikawa moyo unanidunda. Tuelezee furaha yako ilikuwaje wakati huo?
Ilikuwa kwanza sijaamini, so the whole night sijalala. Cha kwanza nilikuwa kwenye furaha na pia nilishaanza kudesignia hiyo nguo kwenye my brain tuseme. So when I got up in the morning, in fact the whole night sijalala. When I got up in the morning I was like, so how is this going to work nini? In the morning ndo wameni reach out kwamba secretary ya mama, he reached out to me saying, okay, we will make this happen nini. So bado sasa hivi tupo kwenye process, tupo jikoni tunamwandalia design ya kitaifa tuseme. Yes.
Wow. Muandalie mama nguo ambayo akienda.
Itakuwa design rasmi ya kitaifa.
So wewe ndio utadesign design rasmi ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yes. I hope itaenda vizuri and as planned.
Unajua macho ya Tanzania zaidi ya milioni 80 wanaangalia, wanasubiri kuona hilo vazi. Hauna pressure kwa maana wakati watu ambao wanasubiri hilo vazi kuna madesigner ambao wao uliwakuta katika industry wakubwa, kuna madesigner ambao wako nje ya nchi wanatamani kupata nafasi adhima kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. By the way, kwako wewe, kila mtu anakuangalia wewe, kila mtu anatamani kuona hilo vazi lako. Haupo katika pressure maybe?
Lazima pressure ipo, na sema the only thing ambayo nataka sasa hivi ni kwamba sisi wa Tanzania to support each other. Unajua, tuone rangi, tusione kabila. At the end of the day sisi wote ni we are one. Ni mimi ni Mtanzania, hata sio Mtanzania, ni Mswahili. So yeah, to support each other. Na hii gauni, yani how do I explain it? It's going to be the national dress of Tanzania tuseme. It's going to represent Tanzania vizuri na yeah.
Mama pale aliweka neno nakshi za Kiafrika Hili kwa tunasubiri hizo nakshi.
Ya Kiswahili.
Unajua Waswahili wana nakshi zao eh?
Yeah.
Watu wa pwani wana nakshi zao. Mama ni mtu wa pwani by the way, Zanzibar nini. Kwa kuna zile nakshi ambazo tunazisubiri. Ushakuumiza kichwa maybe unaanza kuangalia mavazi, Wazanzibari wanapenda mavazi gani, watu wa bara wanapenda mavazi gani. Ni kitu ambacho pia kinakuumiza kichwa, maana neno nakshi ndio watu neno ambalo wanalisubiri, maana kama ni katika chakula kunakuwa kuna vile vitu ambavyo vina viungo vizabibu vinini.
So watu wanavisubiri hizo nakshi kweli kweli.
Yani pia nime research kweli kweli. Yani unajua, before this interview, so 2 years back, actually even right now I'm shooting a Netflix shoot na inaitwa Fit for the First Lady, na kuna madesigner matano kutoka Afrika nzima, na mi ndo designer wa kwanza kurepresent Tanzania. Na concept ilikuwa kwamba designer akishinda atamwalisha Queen Elizabeth wa Ulaya. Bahati mbaya kafariki. Baadaye wamebadilisha theme kwamba okay, whoever wins is going to dress the president of the country they are coming from. So I was going to dress Mama Samia after 1-2 years. Ingawa hii my ndoto imewahi tuseme.
Okay.
Yeah.
Mungu amefanya makubwa yake.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukazie hapo kwa Mheshimiwa Rais. Unahisi ukipata nafasi ya kuonana naye live sasa. Umepata nafasi ya kuonana naye live, kuzungumza naye machache. Ni ombi gani ambalo utamfikishia Mheshimiwa Rais katika sekta yenu ya mavazi?
Sitaki nitoe siri zote bado because I still have to discuss with my manager, my creative directors and everyone. So yeah, ila itakuwa kwamba atupe platform nzuri kusupport young generation. Yes.
So, familia yako ilichukuliaje? Mama yako, baba yako, nini? Kuna namna yote walikufanyia hata ile party kwamba yo umemade kitu kikubwa sana and you were proud of you?
Yeah, yani walishaanza kutupa ile video to their friends on their WhatsApp, to post on Facebook. Unajua wakina baba, they love to post Facebook, sijui nini. So they were very excited. They shared it to their entire family, Ulaya, hapo. Yeah, and it was crazy.
Okay. Sawa, kuna watu wanakusikia sio mbongo kwamba girlfriend kutoka India fulani kaja bongo nini. So wewe ni Mtanzania and yani kwamba sisi tuna makabila. Mimi Msukuma by the way. Sasa ulivyosema ni Mswahili, watu wangetamani kujua wewe kabila gani?
Mi ni Mtanzania and four generations, my father's dad, his grandfather, his grand great great grandfather, sisi wote tumezaliwa hapo. Sema Kiswahili kidogo tu ngumu, ila that's why I think don't judge people by its cover. So mi ni Mtanzania, kama unataka nikuonyeshe pasipoti labda nitakuonyesha.
Tungekupa nafasi ya kuchagua kabila. Nchi yetu haina ukabila, lakini maybe kwa watu tunatamani kujua. Tungekupa nafasi ya kuchagua kabila, kuna Msukuma, Mnyakyusa, Mzaramo, Mdengereko. Unahisi ungetamani kuchagua kabila gani? Yaani kwamba uadapt tu kabila.
Hebu wewe unataka unipe kabila gani?
Mimi nahisi Usukuma utakufaa sana.
Reason?
Basi tu Wasukuma ni watu fulani hivi poa, wako charming kama ulivyokuwa charming nini, wanapenda kucheka.
Okay, basi kama if you want me to be Msukuma, I will be Msukuma. If you want me to be Mchaga, mtakuwa Mchaga. You tell me whatever, but mi ni Mtanzania.
Okay.
But, yeah.
Sawa. Najivunia iko kitu. Tuzungumze na watu ambao ninyi mmekuwa ni ma-stylish. Kuna watu wapo Uswahilini, sijui kama unapojua Uswahilini, Uswazi. Kinondoni, Buguruni, sijui wapi. Sometimes wanatamani kufanya kazi na nyinyi ma-stylish wakubwa, ila wanakuwa wanahofia gharama zenu. Unasema mimi nikienda kwa Anjlee bwana, itaambiwa nguo 800,000, 900,000, na mtu anatamani siku hiyo labda ana harusi ya mwanae, anatamani kutamba, akiulizwa umenunua nguo wapi, aseme kwa Anjlee, kamdesign nguo rahisi. So vipi kuhusu price? Mnawafikiria wa Tanzania ambao wako hali ya chini huko mtaani wapi?
Unajua cha kwanza, Tanzania sisi hatutaki kuinvest kwenye nguo. Tunanunua tu nguo ovyo ovyo, kurepresent ovyo ovyo. So cha kwanza nataka invest. Na what I mean by invest sio kwamba ukanunue nguo za 800,000, 900,000, hapana. Invest in good quality clothes, just one plain t-shirt or white shirt, black shirt, and then you can style it with different things. Kwenye brand yangu Ekantik nina price kama mbili tuseme. Nina collection moja ambayo nimeitengeneza kwa based in like Europe tuseme, because you know where there people understand fashion nini and they are willing to spend. And in Tanzania nimeweka price range ambayo it's a bit reasonable na watu wanaweza kusupport and wear good quality clothes locally made in Tanzania.
Okay. So wasikogope.
Wasiniogope, yani check to DM.
Utajibu sasa?
Sorry?
Utajibu hizo DM?
Nitajibu, why not? Au utanitumia email.
Unajua Bongo sisi sasa ukitaka ugombane na Wabongo ambie masuala ya email, hapo unawachanganya, unaona
Sasa unajua sometime inakuwaje kwenye DM watu wanakuuliza vitu nyingine. Not business.
Kama vitu gani? Kama vitu gani, una mchumba nini?
Au sio? You see? Wanaenda tu out of the nani. Yeah.
Okay. Ni maswali ambayo inakukata sana.
Yeah. So nawaacha tu.
Ila Bongo masuala ya email hatujazoea sasa.
Muda for all this.
Lakini Bongo mambo ya email unatuchanganya, unajua ni cheki kwenye email una mambo yenyewe ndo haya tena.
Basi DM tu, andika tu vizuri what you want. Usiende out of your league tuseme. Yeah.
Huwa inakukata hiyo, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Speak about kumtoa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Wasanii wangapi ambao mwadizainia mavazi ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania?
Wasanii wengi nimewalisha, kwa mfano Diamond Platnumz, Mbosso, Tanasha, Romy Jones, Koffi Olomide. Ufaransa nimemwalisha Vegedream. Yeah, there are some of them that I can remember right now.
So baada ya rais akishavaa vazi lako kuna ile hadhi inakuwa inapanda. Wanasema hadhi, mimi nikishamvalisha mtu fulani nakuwa expensive.
See?
Value mwe inakuwa inapanda.
Yeah, yani obviously it will give my brand a boost tuseme, and yani it's going to make a really good impression kwa Watanzania wenzetu.
Sawa. By the way, neno lolote nimekuona katika foundation ya Miriam Odemba by the way. Wewe na Miriam Odemba mko vipi? Maana pia uko na msaidizi wake kwa hapa Tanzania pia. Watu wangetamani kufahamu.
Miriam Odemba kwanza ni dada yangu tuseme, sister from another mother. So amenisaidia sana, kanipa platform nzuri, anafanya kazi vizuri, foundation yake, the idea ya kusupport young people, it really aligns with my vision and mission of brand yangu. To open up doors for young girls, clean sanitary products, be hygiene, education, which is the life right now for young generation. So, yeah.
Okay. Sawa. Vazi la mama umelipa jina lolote likitoka ambalo lipo kwenye akili yako?
Not yet. I can't say it yet.
Subiri tuone, au sio?
Yeah.
Brother Abdul, una lolote la kuambia Tanzania juu ya uwepo Angeli kumdesignia Madam President vazi?
Cha kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona vijana kwamba kuna vijana wake ambao wako Tanzania, then akili bado inapembuka juu ya kuisaidia na kuitangaza.